Unisaidie nifanye kama kusudi lako lilivyo. Nijalie kuyaelekeza maisha ya vijana hawa katika tamaa ya kufikia malengo ya kimungu, tamaa ya kufikia malengo ya kiuchumi na tamaa ya kufikia malengo ya mafanikio. Kama watanisikiliza na kunielewa, wajalie wafanye mapenzi yako kwa uhakika, katika jina la Yesu, amen. Katika mfumo wa kwenda kuishi duniani, mifumo iko miwili tu. You can serve two masters if you are stupid. Dunia ina mifumo miwili peke yake ya kuishi na kufaulu nako kwenda. Na ukipata neema ya kuielewa mifumo hiyo, utafanyika baraka sana kwa watu. Mungu akutupa dunia kama zawadi, kama watu wanavyowadanganya. Rafiki yangu mmoja nilikuta anadanganya watu, anawaambia Mungu alitupatia dunia kama zawadi. Ni muongo. Hello? Dunia ni gharama. Living in a world is not a praise, it's just a praise. If you entertain the world, you think God gave you a praise to receive. You are to die without anything. Kama mtadanganywa na wachungaji waongo wa siku hizi, wakawambia dunia ni eneo, ni kao la furaha, mutateseka mpaka Yesu arudi. Mnahitaji ku increase mindset na kujielewa kwamba duniani hamjaja kutembea, mmekuja kusababisha matokeo. Na hakuna matokeo yatatokea kwa watu kama hujalipa gharama. Ni mpaka ulipe gharama vizuri tu. Na dunia inaendeshwa na maswali na maamuzi. Unataka kukaa Tanzania, ufurahie uzuri wa taifa hili, uwe tayari kuuliza maswali, alafu ukipata majibu ufanye maamuzi. Lakini kama mtadanganyana mkaambiana mambo yatatokea, mtacheza mark time usiku na mchana. Ni lazima mjiulize maswali ya msingi sana. Nina umri gani? Nafahamika kwa nani? Nimesababisha nini? Nakubalika kwa nani? Nachukiwa kwa nani? Na wote hawa napata nini ndani yao? Kale maswali ambayo watu wamewaambia, usijali wa kuchukiao, jali wa kupendao. Anayekufundisha hivyo mkatalie. Si kwamba wanaokuchukia ni wabaya wako. Wengine wanakuchukia kwa sababu hujasababisha matokeo yaliyofichwa ndani yako na Mwenyezi Mungu. Sasa kwa sababu ninyi mmefunzwa vibaya, mmeambiwa being in the world is to be praised, is not to pay the price. You are dying day and night. Kila anayekuchukia ana maana katika maisha yako. Kila aliyekuambia sentensi ngumu, kama una akili timamu, mpende sana, kwa sababu sentensi ya sifa haileti hoja, lakini sentensi ya critique inaleta hoja. Na hoja zenyewe huwa ni 9 muhimu sana. Hoja ya kwanza inasema, kwa nini aniambie hili? Hiyo ndio hoja ya kwanza sana. Ya pili ni kwa sababu unatakiwa kuwa hivi. Hiyo ni hoja namba 2.
Namba tatu, nikishakuwa vile nanufaika vipi? Kwa lazima unapoambiwa maneno mabaya na mtu akwambia sikuelewi, mpigie makofi, anakupenda, anakurejesha kwenye mstari ulioharibika. Hatuko duniani kama zawadi, tuko duniani kugalimika. Living in a world is not a praise. It's not a praise that God has given you. It's paying the price. Ukiamka asubuhi unazungumza mpaka koo linapasuka. Alafu mchana unabidi uongee tena koo lipasuke. Lengo, gharama uliyolipa ni iliyotajwa kwenye kitabu cha Mwanzo, mtakula kwa jasho. Mwandishi wa Biblia ya kitabu cha Mwanzo alitakiwa waandikie hivi: mtakula kwa kujitoa sana na kugharamika. Mstari ule kwa vijana mnaonitizama mnatakiwa muusome hivi: ili tuheshimike inalazimisha tuhenyeke. Hakuna heshima bila kuhenyeka. Anayetaka heshima bila kuhenyeka, bila kukwazwa, bila kutumikishwa na kusababisha magumu ya kujie, hakuna siku mchakato wa akili utafanya kazi. Wenda kama utaishi kwenye dunia ya Rutherford, Darwin na Newton, Kakiziba na Shakespeare, Da Vinci Code and Mother Teresa of Calcutta, kwenye philosophy za Manley, kama utaishi hivyo kwenye copy and paste, utakuja kukubalika. Ila kama utataka kugenerate, kuzalisha matokeo ya kwako yanayoleta majibu kwa watu, yanayosababisha kesho ambayo watoto wako watakula na kunywa, na kuambia ukweli, lazima ulipe gharama. Hakuna anayekupenda duniani huko. Hata ardhi yenyewe haikupendi ambayo unasemekana ulitoka huko. Haina muda na wewe. Na ndio maana iko tayari ufe ikumeze, uondoke duniani usiyefaa. Kuna vita mnapambana nayo ambayo hamtamaliza. Hii ardhi inawawinda mfe. Inatafuta mbolea ili iweze kuendeleza maisha yake. Na ngoja nikwambie, ekolojia na kusubiri. Yaani unajua wewe ukiishi huku duniani kafikisha miaka 35, una mtoto, hauna nyumba, una pakulala, unafuga kichwa kimejaa ndevu badala ya kujaza, unafuga nywele kama kichuguu, badala ya kufungua akaunti za benki ukakarisha macho kama mawe, badala ya kuweka macho yaone fursa. Mimi nakueleza ukweli, nakueleza ukweli. Hii ecology inakungoja, inakusubiri kwa hamu, na sio kwa hamu tu, inangoja ikumeze uoze, uondoke usiyefaa duniani. Dunia ina mifumo mikubwa miwili ya kusababisha matokeo. Wa kwanza unaitwa kutumikiwa. Kama utafanikiwa kujiwezesha, sio kuwezeshwa, kwa sababu kuna watu wako huko duniani wanasubiria baba mdogo atanipa milioni 2 nianze biashara. Acha ututusa wa kusubiri kuwezeshwa. Maisha hayapatikani kwenye kupewa, maisha yanapatikana kwenye kuanzisha. Lazima akili zako zifanye kazi vizuri, uhakikishe unaleta matokeo. Lakini kama mtaishi kwenye dunia ambayo inawaahidi kupewa vitu bure, yani hiyo dunia muikatae, hakuna siku utatumikiwa. Yeyote anayesubiria kupewa atumikiwagi. Hawezi kutumikiwa, wezi. Kila mwenye idea zilizotokana na kichwa chake akazizalisha na kuziimplement, mtu huyu hutumikiwa mpaka kufa. Hata kama unamtumikia sasa, unakataa kutumika kwa upendo, ondoka wewe, watakuja kumtumikia kwa sababu alianzisha na kusababisha. Haleluya. Naongea na vijana, tuko pamoja.
Lazima muwaze kuanzisha. Kama itafika hatua mkabaki kusubiria mtu fulani akusupport, maisha yenu yatakuwa tatizo. Wewe usingoje baba akupe mali. Kwani baba yako ulimpa wewe? Anzisha. Matokeo ya kutumikiwa na wenzako ni zao la idea ulio establish mwenyewe, mawazo uliyoyaumba, ukayatengeneza, ukayanakshi, ukayaleta mbele za macho ya watu, watu wakaanza kuyatumikia mawazo yako. Sasa kwa nini mnaishi kwa kutumikiwa? Ni pale mtakapoamua kunakshi matamanio, tamaa yenu mlioitengeneza katika mfumo mzuri wa kufuata taratibu za neno la Mungu na sheria za nchi yenu, ndo mtafanya vizuri. Hakuna aliyefanikiwa hapo zaidi hapo. Huwezi kuvuka hapo, huwezi kuvuka. Kelele, kugombana, kuonekana hakuna naye kujali kazini ni zao la kwa sababu huna akili, wewe ni kichwa maji. Ungekuwa unalima shamba lako la matikiti maji, hakuna ngaya angekuendesha, hayupo. Ila kwa sababu unatamani kuwa mtumwa usiku na mchana, umeng'ang'ana kwenye yako kampuni uliko, ukisubiria 50,000, milioni 2 na gari ambalo babu yako alikufa hajanunua. Kumbe ungejitahidi ukanunua gari ukatengeneza jina nyumbani kwenu. Familia zote zinajua zina mkombozi, kila familia. Hakuna familia ambaye haina mtu ambaye anatakiwa kuinuka. Yawezekana ni wewe uliyeko hapo unatakiwa kusaidia watoto wa dada yako. Ni lazima uanzishe mawazo mapya yatakayokusaidia. Dunia si eneo la furaha. Duniani ni eneo la vita ya mafanikio ya kukaa juu ya mwenzako. Niliwahi kueleza pesa milioni 2 iliyoko mfukoni mwa mtu haina maana kwenye maisha yako. Laini 5,000 uliyoipata toka kwenye mfuko wa mtu ikaja kwako ina faida kubwa kwenye maisha yako na matokeo yako. Wale vitu ambavyo sitaki kusikia vijana mnanieleza ni kuniambia taifa letu ni maskini. Wewe uniambia taifa ni maskini, lina chalcedony, lina dhahabu, lina tanzanite, lina mbuga za wanyama, lina mito, lina bahari, lina maziwa, lina milima, lina vichaka na mapoli ya kutosheleza. Vijana wenye nguvu mnatakiwa kuzindua na kugundua wapi ambapo watu wanaweza kuweka campsites. Tatizo mnataka kulalia magodoro kana kwamba mtakufa kwenye magodoro. Jizoeze kulalia ardhi ambayo utazikwa huko. Ndio maana wakati vijana wengine wanakaa nyumbani wanasubiria dunia iwape matokeo. Hakuna mahala popote kwenye mfumo wa maisha utakaponufaika na dunia kama hutoteseka. Yeye aitwaye aliye hai, ambaye sikuwahi kuona mwili wake, aitwaye Yesu au Yehova, au ninyi mliokoka mnamuita Mungu. Mimi ni mwenye filosofi namuita asiyeonekana, mwanzilishi wa kisichoonekana, wa vilivyo vinavyoonekana, na mleta matokeo kwa watu. Ninyi mliokufa akili mnamuita Mungu. Mimi wanamuita yeye asababishaye pumzi yangu, mwenye nguvu nayoitumia. Sisi wasomi wa kimombo tunasema mwenye nguvu, tunaita energy. Yeye aliwahi mwambia Adamu kwenye kitabu hichi kinachoitwa Biblia. Kwenye hii kitabu inaitwa Biblia alimwambia Adamu kwenye kitabu cha Mwanzo sura 2, anamwambia nimekupa bustani ambayo iko ndani ya dunia, usipoilima na kuitunza utokula matokeo yake. Kwa mnatakiwa mwenyeke sana. Nimesikia watu wanasema Adamu Mungu alimlausu ale kwa jasho baada ya kutenda dhambi. Acheni uzwazwa. Hakuna anayelima atoki. Wewe chukua jembe nenda kalima alafu niambie kama utoki jasho. Ulaye kuta mtu yuko shambani analima alafu jasho halitoki. Lakini Mungu alimwambia Adamu kabla ya kula tunda, akamwambia utailima nini? Kwa lugha nyingine Adamu alishaandaliwa kutoka jasho. Acheni kuwa mnatusomea Biblia kinyume. Biblia inatambua kabla ya dhambi kutoka jasho ilikuwa compulsory.
Ukianza kuilima bustani na kuitunza, taka usitake, jasho lazima. Alafu watu wanakuja wanawadanganya. Ule mstari ulioandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura 3 ni uhuni tu. Wale wadanganya. Kutoka jasho, okoka usiokoke, utatoka. Na ndio maana wenye akili timamu wanajua utakatifu hauzuii kutoka jasho. Na ndio maana wamewarundika makanisani wakiwaambia kasa baraka ndamba maraka cheka, uchawi mtupu huo. Yaani kunena kwa lugha huna hela ni sawa sawa na kwenda chooni huna toilet paper. Sijaribu kufanya ujinga huo. Lazima mtafute vyanzo, anzisha vitu, zaeni toka ndani yenu kutoka vitu, kuwepo na matunda yanaonekana katika jamii yetu. Taifa letu linahitaji vijana ambao mmeamua kufanya matokeo. Baada ya kupaza sauti na kupigana na kugombana na watu, paza sauti mbele za Mungu wako, huyo infinite. Chakata akili yako, nenda kalime, kafungue zizi la ng'ombe, zizi la kuku, weka masuma kubwa, fuga kuku wawe wengi, watu waje wachukue mayai na nyama. Mmekaa tu mnangojea kununa tu na kuinua makalio. You are doing nothing. Haitawasaidia chochote. Wako watu wamepata neema, lakini yeyote aanzishaye vitu kwa ajili ya makusudi ya matokeo hajawahi kubaki bila kitu. Usinieleze nimeanzisha vimekufa. Kufa kwa Kaini, kwa Abeli, hakukumzuia Adamu kuzaa Seti. Unaweza ukaanza leo vikafa na kesho vikafa, kesho kutwa vikaota. Ni lazima mtengeneze mfumo huo. Na mjue kwamba duniani sio mahala pa kubembelezana. Ukipewa nafasi ya kufanya kazi, fanya kazi kwa furaha. Niliwahi kueleza hapa, ameandika Jean Claude Van Damme, anaandika anasema fanya unachopenda na penda unachokifanya. John Cena aliandika kitu kimoja, anasema matokeo makubwa ya matokeo yangu ninayoyaona ni zao la kujituma na kutoka jasho sana ili nitoe matokeo kwa furaha nitakayofurahia. Lazima uwepo na furaha utakayofurahia. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi anaandika anasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za nini? Za shangwe. Usifurahie unapoona wenzako wanatengeneza kesho inayong'ara. Lazima fikra zako na matokeo yako yategemee bidii na juhudi uliyoinvest mwenyewe. Sione tunawaambia watu njoo mfanye ibada, mfanye, hawataki. Sio makanisa yao. Kama wangeanzisha wao wakapewa assignment, wasingekuwa vitandani kwa waume zao, wangekuwa ndani ya makanisa wanaomba. Na ndio maana wakati mwingine nikiona wachungaji wa kanisa hili hawaji ibadani kila siku, sisumbuki sana. Wakati naitwa hawakuwepo. Yes. Kila mtu abebe mzigo wake. Ni mpaka watu wakuelewe kwamba umebeba mission ya kidunia na una vision, wanatakiwa waikali wao, ndio wanaweza wakaenda. Kwa hiyo mfumo wa kwanza lazima mkubali kutumikiwa. Haya nikueleze, ukiona mtumikia bosi wako anaitwa Mungu au anaitwa Kakiziba au anaitwa Bakhresa ama anaitwa Mama Samia, yeyote unayemtumikia, punguza kelele, ni uzwazo wako, jaanzisha chako. Siku ukianzisha chako ndio utaelewa faida ya kutumikiwa. Amen. Haijalishi hutonielewa content inayokuambia, but keep it, it will assist you tomorrow. Yeyote ambaye anaweza kuanzisha vya kwake hajawahi kupungukiwa katika maisha yake, hajawahi. Mfumo wa pili unaitwa kutumikishwa. Usipotambua maisha yako wewe ni wa design gani, unaweza ukapotea ukajikuta unakufa bila kitu. Si kila binadamu aliumbwa kuanzisha chake. Lazima ujijue, hivi mimi niliumbwa kuanzisha au kutumikia walioanzisha? Ukigundua ukiwa unatumika kwa watu unanufaika maradufu, usije ukaanzisha chako akitaota. Mfumo wa pili ni kutumikishwa.
Lazima ujue kwamba naweza ukawa utumiki kwenye mali yako, lakini ukatajirika na ukawa bora, ukawa na nyumba nzuri, ukatembelea gari nzuri, na ukafa unakulaga vilivyotafutwa na unaowatumikia. Haleluya. Kuna watu wako hapa mna madigrii. Kila siku mnaniletea CV, nataka kuajiliwa. Lakini nataka umuulize, mwambie si ukae humu kanisani tu uajiliwe, mpiga deki. Si yale yale tu. Haleluya. You need to be understanding of that thing. Lazima mtafute kujua wewe umetengenezwa kwa ajili ya nini. Na ukigundua umetengenezwa kwa mtumishi wa wengine, punguza ngebe, tuliza akili, weka vizuri kalio lako, kwa sababu utakuja kukuta hiyo kitu uliyotoka amekaa mwingine. Tuliza akili, acha kuinua mabega, wewe ni mtumwa tu. Utahama hapo, utaenda kule, utatumikishwa tena. Unajua watumwa wana mapepo. Semeni tena watumwa. Watumwa wana akili za ujinga. Anatumikishwa hapa, anaona ahame, aje atumikishwe kwa Bwana Biblia. Akiona Biblia mwelewi, anataka atumikishwe kwa Bwana kitabu. Wewe bado ni mtumwa. Haleluya. Niliona bwana mmoja alihama kanisani kwetu akaenda kwenye kuhamia kanisa lingine. Alafu alienda kula akaenda kusafisha choo. Wakati huku kanisani alikuwa anakaa kiti cha mbele tu. Nikaona watumwa hawana akili. Ndio maana mahouse wote ukiona ameacha kufanya kazi kwako usichukie, ataenda kufanya kwingine. Ni watumwa wako hivyo. Usione mtu yuko hapa ndani anakuona ufai, unafanya naye kazi anakuona ufai. Ngoja nikupe story. Mwache aondoke mbele yako, ataenda kutumikishwa tu. Kwa sababu format iko hivyo. Kama kuna watakaotumikishwa na watakaotumi. Sasa kuna wengine mmepata neema, unaingia kwenye nyumba ya mfalme kutumikia, lakini mfalme anakuweka juu ya watu watumike chini yako, alafu na wewe unaota pembe. Tulia hapo, na wewe sasa utaitwa mkubwa chini yako. Kuna story imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo. Yesu alikutana na bwana mmoja alikuwa anaumwa na mtoto wake anaumwa. Alafu yule bwana akamwambia Bwana Yesu, mimi na mtoto anaumwa sana. Yule bwana alikuwa Mkanaani. Yesu akamwambia nimekuelewa, natuma watu waje, nenda nakuja kwako. Wewe akamwambia bwana wangu, wewe ni mkubwa, una watu chini yako wanakutumikia. Siko tayari uje kwangu alafu nionekane nakutumikia wewe. Mimi unayeniona niko na watu nimewekwa na bosi wangu wanatumika chini yangu. Sasa ikitokea ukaja nyumbani kwangu alafu akakuona na kutumikia, sema neno tu mwanangu atafanyaje? Kilichokuwa kinatafuta sio imani. Alikuwa anaangalia aibu itakayompata ambaye ni mkubwa akifika kwake akalazimika kuinama, wakati chini yake kuna wengine ambao na yeye huwa anawatumia kuwaelekeza wafanye. Furahia nafasi ulionayo mbele za wanaokutumikisha. Inaweza hiyo nafasi inasababisha nduguzo wawe na furaha. Wakifika mahala uliko wanaenjoy. Baba yako, mama yako, shangazi yako, jisikie furaha kwenye hiyo nafasi. Jisikie furaha sana tu. Kuna watu fulani wanatumika chini ya watu, familia zao zinaishi kama mbinguni, wanajaliwa, wanatunzwa na ndugu zao. Wakienda kwenye makampuni yale, kwenye ofisi zile, wanapewa. Tuna mtu mmoja humu ndani, nadhani yule dada yetu, yule rafiki yangu yule, sitataja jina, ameshajijua. Hata aje mama yake leo, aje baba yake leo, aje shangazi yake leo, ama patokee kuna tatizo lolote kwao, kila mtu atahakikisha amemsupport yule. You know why? Amewekwa kutumika chini ya viongozi wakubwa. Kwa hiyo utakuta ana nafasi kubwa, sauti yake ina nguvu tena wakati mwingine kuliko ya yule kiongozi. Msisahau, Bwana asifiwe. Niwakumbushe kitu. Tuna kijana ndani ya Biblia anaitwa Yusufu. Mnamkumbuka? Eti Yusufu alikuwa rais? Si alikuwa mtumwa tu wa Farao. Ndugu zake walipokuja Misri walilala pabaya.
Walikula vibaya? Walilipa gharama za nafaka? Jibu ni hapana, walipewa bure. Lakini wengine, ukiona uko katika nafasi ambayo ofisi ile, kampuni ile, kanisa lile, bosi yule anakuthamini wewe na ulionao, usije ukamwinulia mabega. Siku akikutoa, unaweza ukaenda kwa mtu mwingine asiyemjua Yusufu. Hiyo ni mifumo muijue. Dunia hii hautainufaika nayo mpaka umehenyeka. Nikiona watu wanalala mpaka saa 12, anahubiri masaa mawili, anaenda kuoga na kusinzia, wanajiuliza hawa wameumbwa na nani? Kama aliyewaumba halali yuko macho, msife, ninyi mnalala kama nani? Rafiki yangu Patrick Morel aliwahi andika kwenye kitabu kinachoitwa Seven Seasons of the Man in the Mirror. Alisema there is a time of the crisis, lakini kuna time of the building, na kuna time of success, na kuna time of enjoyment. Anasema the moment of crisis, cry as you want, lia unavyotaka, sema unavyojisikia, but the moment of rebuilding, kujijenga upya baada ya mapito na mateso, ni lazima ujue kwa sasa siko matesoni, niko kwenye kujijenga. Na kipindi cha kujijenga kikipita, ukaja kwenye mafanikio, tumia huo muda kuyakusanya na kuyatunza ili akupeleke kwenye kufurahia, kula na kuenjoy na watu wako. Morel anaandika anasema, being in the world is not to be in a ground of joy. We are in the battle of getting to the top. Tuko vitani ya kwenda juu, ya kulinda fahari, enzi, uwezo, kibali na mafuta mabichi mbele yako. You need to be careful. Lazima ujifunze vya kutosha ili ulinde mfumo ulikowekwa. Wale mliopewa neema ya kuwepo kwenye mifumo ya kutumikiwa, soma namna nzuri ya kuhando, ya kuenenda na wanaokutumikia. Wanapenda nini, hawapendi nini, unapenda nini, hawapendi nini, ili muweze kushabihiana, mujenge himaya kubwa itakayoishi milele na milele. Patrick anaandika anasema kwenye 7 season, anaandika anasema, dancing in the world is killing your potential. You need to understand this, that God gave you the potential, but it will never come out until you suffer for it. Ni mpaka uteseke kwa hiyo potential itoke. Huwezi kuyaishi maisha matamu kama hujapambana kwa ajili yake. Rafiki yangu Walter and Henrichen, Mjerumani huyu aliwahi kuandika kwenye kitabu kinaitwa Disciples Are Made. Anasema there is a cost of becoming a disciple. Kuna gharama ya kulipa unapotaka kuwa mfuasi wa mafanikio, unataka kuwa mfuasi wa kiroho, unataka kuwa mfuasi wa mabadiliko, kubali wa kunyonge. Niliwahi kusikia mtu mmoja mpigania haki, anatamani haki shamili duniani, anaogopa kufa. You are wrong. Siku unapotaka haki iwepo duniani, kubali watakutundika. Na kueleza, siku ukimwambia scribe na hypocrite, ukishawaambia neno lolote la kwamba achieni watu wale mema ya nchi, watakuua. So ukiwa mpigania haki za binadamu, ukiwa mpigania neno la Mungu, ukiwa mpigania Yesu ajulikane, tegemea kufa. Kwa hata wakikutundika risasi sema amen, it's in my job. Haleluya. Ila kama una mpango wa kuwa na mateso duniani, achana na haki. Hakuna aliyetafuta haki bila mateso. Haki haitokei.
Mpaka jasho la machozi limetoka. Kwa lazima mjifunze hivyo vitu, kwamba tumeamua kutafuta pesa, kwa hiyo talazimika kulala saa 9 usiku na kuamka saa 11. Yaani kama mtakubali kuforsake, kusacrifice usingizi na kuacha vitanda, mkataka muwe matajiri, mtasikia hizo habari kwenye hadithi, hamtakuja kuwa na kila kitu. Haleluya. Henry Chen anaandika anasema, kulipa gharama kwa sababu ya kutaka kuwa bora ni matokeo ya zao la fikra chanya ya kwamba mambo hayaji mpaka utoke jasho. Anamkoti Mungu katika kitabu cha Mwanzo kwamba kula kwa watu kunategemea jasho lao. Ni lazima mjue na mviunde katika maisha yenu kwamba lazima msimame imara kutengeneza kesho yenu wenyewe. Rafiki yangu Max Lucado anasema you will get through this, kwenye kitabu chake kizuri ambacho kimeuzwa sana, you will get through this. Is it true? Ili nalo litapita na utapita katika hilo, lakini utapoteza, utaumia. Alitapita alija kukonyonga. Kale vitu ambavyo natakiwa mvijue ni kwamba hutozalisha, hautavuna, hujapanda. Ni lazima ukunje mgongo, uiname chini upande na ukubali kuhamia ndege wasile ulivyovitesekea. Siku moja uvune, wewe na familia yako na jamii yako na taifa lako, mfurahie maendeleo na mafanikio kwa pamoja. Tofauti na hapo hamtavuka na wala hamtatengeneza kesho bora. Max Lucado anaandika anasema, mazingira ya kuwa katika mateso yanaleta matokeo, na akili za binadamu hubadilishwa sana mateso yanapozidi. Hakuna aliye starehe akawa na wazo jipya. Acheni kufikiri ninyi kama vijana kutegemea kula ugali asubuhi na kulala. Acha. Mnataka kesho inayong'ara, kubalini kufanya vitu pola. Mwandishi wa kitabu hichi ambacho Rhonda Byrne kwenye kitabu chake kinaitwa The Secret, huko ndani kuna maneno ni mengi sana. Wakati nasoma, Mercy Chiffons aliwahi kusema prosesi ya kwenda kwenye maisha inategemea watu walioamua. Life is a process. It comes when the person see the importance of feeling, having it. But when the man forget that feeling, no success comes to you. Usipotunza feeling ya kwamba nataka niwe na hicho, nataka niwe fulani, nataka nifike hapa, wewe hata tukikupa milioni 100 hautakuja kuwa nazo. Lazima upigane. Lisa Nichols anasema gharama inayolipwa wakati wa kufanya mambo makubwa hufurahiwa uzeeni. Hakuna kitu kinaleta shida kama watu kutaka uzee mwema ambao hawakutumia ujana mgumu kuutengeneza. Huwezi kuwa na uzee mwema kama ukupita ujana mwenye mateso. Na ndio maana wazee wengi wanaosurula mtaani wanaotaka tuwasaidie, I just always ask them, ujana wako ulitumia na nini? Rafiki yangu Michael Bernard Beckwith aliyoandika anasema process ya kufikia matokeo ni zao la feeling yako inapoingia kwenye universe. When the feeling of man, mtu ambaye amejaza fikra na feeling kubwa, inapoingia kwenye ulimwengu wa roho, inavutia vile vinavyofanana nayo na kuvileta karibu naye. Hapa naandika, wote wasio na feeling ya kufika viwango bora hawatakuwa. Anamkoti Yesu anasema, awazavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo. Means what? Kadri unavyowaza kuwa mtu fulani, ndo unavyo send waves, ndo unavyotuma mawimbi kwenye ulimwengu wa roho, na mbingu zinatengeneza na ulimwengu wa roho unatengeneza namna nzuri ya mawimbi yale kukufikia.
Wakati ninaanza kutumika, nilikuwa natamani niwe public speaker mzuri. Ndani ya miezi 5 nikawa public speaker. I don't need to have a note somewhere to speak the right question. Think. I need to have a congregation appropriate, then I can speak when things are already organized. Sihitaji kusubiria kwenda kusoma sehemu. Nahitaji kuzungumza ninapokutana na wahitaji wanaotakiwa kula na kumeza material nazozileta, zile malighafi ambazo zinachakatwa kwenye ubongo unaotaka mabadiliko na matokeo, zikikutana na wanaotakiwa kuzitumia, taka usitake, zitaproduce material wanayoitaka. Lazima muwe vijana ambao mnataka kuishi duniani kwa kulipa gharama ya thinking big. Lazima muwaze sana. Niliandika leo kwenye status yangu ya WhatsApp nikasema, thinking big while you are not working hard is a stupidity. Kufikiri mambo makubwa na wakati hufanyi kazi kwa bidii ni upuuzi na ujinga usiofaa. Mara zote huwa nasema ni akili matope, ujinga ulioblendiwa na nywele zilizochongwa na mashine. You know, there are some people they have a head. Kuna watu wana vichwa wanavichonga na mashine, wanawekewa na super black, alafu huko ndani kuna uozo. Wajinga wakubwa. Yaani mjinga mmoja anaenda mpaka saluni, anaweka mpaka super black kwenye nywele, wakati ndani ya ubongo ule kuna uozo, kumejaa matope yasiyoweza kuzalisha mali za watoto. Unawezaje kuweka super black unakaa kwa kaka yako? Unawezaje kuweka super black unakaa kwa mamako? Unawezaje kuweka super black? Unajua kuna matope yamekaa huko, alafu watu wameweka na super black hapo kichwani, wameweka hapo. Ni kama mwanamke kuwa anataka ukubwa alafu ajui hapa kulikarisha hana. Unajua nayo ni tatizo lingine. Hilo nalo ni tatizo kubwa sana. Una pa kulala, una nyumba, una nini, alafu unanenepa. Mjinga. Rafiki yangu Dr. Joe Vitale anaandika, anasema, Doctor anasema, the world is brilliant. Sum up the place you want to get yourself to where, visualize it. You need to visualize where you want to get. Lazima utafakari, ujione unamiliki V8, alafu usilale, uanze kuandika na kuchakata kama kijana wa Kitanzania aliyekuwa tayari kutengeneza kesho yake. Conrad, rafiki yangu, kwenye kitabu chake kinachoitwa The Amazing Thinking, anaandika, anasema, baraka kubwa niliyopewa ni kuyaleta mawazo yangu duniani ili walaji wayatumie, kwa sababu wengi ni wavivu na wazembe. Hakuna ujinga mkubwa duniani kama uvivu wa kufikiri. Unajua watu wanasema wavivu ni wavivu wa kulima na kufanya kazi. Kuna majitu ni mavivu ya kufikiri. Yaani ni vivu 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 vivu. Hawezi kufikiri hivi. Mimi na miaka 21 sasa, ninatarajia kukuta msichana mwenye titi lililosimama hivi, alafu nimwambie you are beautiful. After telling her that, nampeleka wapi? Kuoa mwanamke alafu uko kwenye nyumba ya kupanga ni sawa sana kukaa chooni. Amen. Ulikuta mtu anasoma message chooni. Ni kama mtu alioa mwanamke akakaa kwenye nyumba ya kupanga. Asante Yesu kwa kunipa akili kubwa. Najua hapa dada anatusema, sija kusema. Sija kusema. Kaka yangu mkubwa Myles Munroe kwenye kitabu chake kinaitwa Understanding Your Place in God's Kingdom, page ya 128 anaandika, anasema, neutral law and versus written law. Kuna laws ni neutral. Wewe utake usitake kula utakula na chooni utaenda. Hiyo ni neutral. Hiyo ni neutral. Haijaandikwa sehemu mpaka uende chooni. Kula shiba, jaza tumbo.
Alafu uone neutral automatic, uwe mzuri uwe mnene kule, inaitwa neutral law. Alafu hii neutral law ilivyo ya kijinga, fanya kazi usifanye kazi, tumbo linataka kula. Amen. Ukimwona mtu amekaa hapo hajajua kama neutral law inataka kula, akili yake imejaa matope. Sasa sikilize written one. Maelezo anasema the neutral law needs you to eat. By the written one said work in a office be paid 20,000. Umeona written ilivyo na ajabu. Ile written inakutaka ufanye kazi ili ule. Ila neutral one inataka ule hata usipofanya. Hapo ndo mnakofia. Hapo ndo mnakofia kwa sababu the neutral one inataka uvae nguo ambazo hujanunua. Sasa written one inataka ufanye kazi uwe na hela zako ununue nguo. Hauna kitu vibaya kama kuweka nguo uliyonunuliwa kwenye kalio lako. Vinauma. Amen. Mwambie jirani yako, ndugu, wewe unaishi kwenye ipi? Neutral law versus written law. Kuna sheria moja inaitwa tazama ila usiwe nacho. Neutral law inaonyesha vyote. Unaiona, unamwangalia mwanamke mzuri, nyumba nzuri, gari nzuri, unasema gari nzuri hilo, ndio umeshamaliza na kununua. Lakini written law inasema waendeshao magari mazuri ni wale waliojitesa na kuwa navyo. Hiyo ni written one. Wanaoa wanawake wazuri wakazeeshana nao ni wanaojua kutoa matumizi. Ila wewe kapuku, usioe mwanamke mzuri kama huwezi kumtunza na kuthibitishia mimba zilizoko ndani ya tumbo lake sio zako. Manlola anasema the neutral law are good, but remember, and the written one are good. Lili, kutajirika ni mpango wa Mungu, semeni amen. Mbona muitiki? Hautotajirika mpaka umefanya kazi. Hiyo ni written one. Ndio maana walokole wengi wamekufa kapuku. Mimi ni tajiri, ni neutral law. Sheria ya rohoni nataka kila mtu awe, ila sheria ya mwilini nataka wanaotajirika ni wenye bidii. Sheria ya rohoni inasema wote wamtakufa mkiwa vijana wadogo. Hiyo ni sheria ya rohoni. Sheria ya mwilini inasema ukikaa mbele za mbwa akakung'ata, malaria inakuua. Inasema ukifungua zipu yako sana, chokoro chokoro chokoro, ukimwi utakuchukua. Ukiendesha gari kwa spidi, hiyo kichwa hauna. Ukiandamana utakutana na risasi. Hiyo inaitwa sheria ya written one. Lakini sheria ya rohoni inataka watu waishi, wazeeke na uzee wao na waende mbinguni. Ila written one inakwambia yule mwanamke mzuri lala naye tu. Ukilala naye tu unakumbana na ukimwi mnene. Amen. Kwani hujawahi kuona unasimama sehemu unajiona mimi ni mkubwa kabisa hapa. Alafu ghafla anakuja bosi wako. Unanywea kama Piriton. Bwana Yesu asifiwe family. Manolo anasema katika vitu ambavyo ni vigumu sana kuvielewa ni pale sheria za asili zinapoanza kufanya kazi. Na hapa ndipo watu wengi wao wanasahau kwamba they were built for creation. Mliumbwa muumbe. Alafu nyosha kidole na umeumba nini? Kama sio kuwapa mabinti mimba alafu ukawatelekeza. Sasa kuna watu hapa mmeumba mimba alafu hamtunzi watoto wenu mahala mlikotoka. Maana anasema watu wengine inabidi wajitambue kwamba kunahitaji utulivu sana wa kuijua spirit of law. Sheria ya roho imekaje. Kama hamtaelewa mmeandaliwa mpate nini rohoni ili ninyi muweze kumiliki. Na wadhibitishia vijana wenzangu mliokaa hapa, mtakufa mjielewi. Lazima muandae mazingira, lazima muandae matokeo.
Sababu sheria ya rohoni inameweka huru. Na ndio maana wanawachekesha kwamba mbinguni ukiona mtu anakuzuia kuwa na wake 100 ajui sheria ya rohoni. Nasema hivi, una uhuru wa kuwa na wake milioni, wala hujakatazwa. Ila sheria ya mwilini inakwambia watunze, wavarishe. Yapo sasa. Wewe, nguvu za kiume sio kulala na mwanamke. Nguvu za kiume ni supplement. How do you supply to them? Wanaume wengi hawana nguvu za kiume. Hatumaanishi kunyanyua ile box board. Tunamaanisha kutunza wake zao. Hicho ni kimbe. Sio kama ambao hawajaoa mlioko hapa hamtaki kuoa, mnataka sana. Hilo tamuoa kumlisha nini? Kwa mfano wewe Mesha kioa mlishe nini? Mesha kimkubwa amechumbia wanawake 38 na wajua. Ila hajawahi kufikia hatima ya kuoa kwa sababu pa kuwaraza anapo sasa hana nyumba. Aliwahi panga nyumba alafu mwenye nyumba akataka kumnyang'anya mitungi ya gesi. Wanadhani mchezo. Ana wa 39 Mpaka anaoa atakuwa na wachumba 200 alafu wote aliowachumbia wameshatiwa na mimba wameshazaa. Hakuna kitu mbaya kama mchumba uliyetaka uzae naye mtoto mweupe afu ghafla unamwona amezalishwa na mtu mweusi. Haleluya. Inauma. Bwana mmoja alikuwa anampigia simu dada mmoja kwenye gari. Sema unajua ungekuwa mke wangu wewe sasa hivi. Yule dada akamwambia ujinga wako kutokuwa na kitu. Mimi ningeolewa na wewe usiye na kitu. Yaani some hiyo. Kwenye kitabu kinachoitwa The Secret of Living the Good Life alichokiandika Dr. Manloe, Hidden Value in You, verse chapter number 33, anaandika anasema nothing named can't. Hakuna kitu kisichowezekana. Hakuna kitu chenye jina hakiwezekani. Niliwahi kuona mtu mmoja amenuna sana. Sikutaka acheke mwezi mzima. Nilivyotaka acheke alicheka. Huwezi kuniambia unaweza kuninunia mimi wezi. Ukiona umeninunia mwezi mzima jua mimi nimeruhusu nune. Mungu ameniumba kuwezesha yasiyoweze. Maneno anasema kila anayetaka kufanyika baraka lazima ajue kwamba kila chochote kinachowezekana kinaweza kufanyika. Ni lazima muondoe I can't do that, muandike I can do that. The exception in your mind can create anything you want. Obvious, yes is the good answer than no. 90% ya watu mnasema mnataka kutumia no. I don't speak no always. I speak I can. Jifunze kusema ninaweza kufanya. Mimi ni kijana, niko Sauti ya Shangwe na naweza kuzalisha matokeo na taifa likaona. I'm a pastor, nitachunga kanisa la watu wengi. But for you, you need someone to assist you. Eliminate that I can't, start creating I can. Wewe ni mdada, sema kuishi kwa mume sio majibu. Majibu ni kuwa na nyumba yangu ambako nitalala bila kusumbuliwa. Mwandishi wa kitabu kinachoitwa Becoming a Prayer Warrior, Elizabeth Alves, anaandika anasema the battle of the spirit is fought by the means of the giant of the heavens. Vita ya rohoni inapigana na watu ambao ni magiant wa mbinguni. Wale wote zezeta, zuzuzu, ralala hawataweza kushinda vita rohoni. Elizabeth anasema building the pyramid of going to high in winning the battle in the spirit depends the mind that is ready to win. Kujenga pyramid ambayo inakwenda juu kushinda vita rohoni inaweza kwa wale tu ambao ndani ya vichwa vyao viko tayari kushinda vita katika ulimwengu wa roho. Hakuna shetani anamshinda aliyeamua kupigana naye. Why? Elizabeth anaandika anasema we are in the safe side, in the winner side. Sisi tuko katika eneo lililo salama, katika eneo la washindi. Twawezaje kushindwa na aliyeshindwa? Nikiona mlokola asiye na hela, asiyeweza kusababisha matokeo, Huwa ninatamani nichukue mchungaji wake nimtandike, kwa sababu tatizo sio waumini, tatizo ni mazuzu hao wachungaji. Na Biblia imejua kuandika vizuri kwenye kitabu cha Isaya, inawaita mbwa waliao walalao sana wanaopenda usingizi. Na naongea nasema mbwa hao ni wachungaji wasiolijua neno linalosema everything is possible in God's way. Chochote kinawezekana katika njia za kimungu. Hawa mazuzu wasiojielewa wanaweza kuambia mizimu inakuzuia, hata hawaelewi kwamba babu yangu alikuwa na mzimu, halafu alikuwa na wake 9 na wote alikuwa na viuno vizuri, hips kubwa, wanakunywa maziwa, wana mikahawa na wanakaa kila mmoja kwenye nyumba yake, na wakazaa baba zangu na washangazi zangu wa kutosha. Haiwezekani tukakaa kwenye kanisa tuna wachungaji wanaotuambia mizimu inatuzuia, hata tuna waganga wanamiliki magari. Huu nao ni uzuzu wa kizwanzwanzwa. Bwana asifiwe. Lazima mwelewe kama Biblia inapoandika watu wangu wanapotea kwa kutokujua maarifa, anasema kuhani asiyefundisha kweli, huyu ndiye amesababisha maarifa ipotee. Nami nawagawia maarifa bure, pokeeni kama mna akili. Kila kijana aliyeko mbele yangu aanze kufikiri kuanzisha cha kwake. Kutumika kwenye kanisa la mchungaji mwingine ni mateso. Nimesema kama mtu wa rohoni, kama una akili pokea. Napoleon Hill anaandika, anasema The Law of Success kwenye kitabu kinachoitwa Think and Grow Rich. Ana authorize 13 laws. Ya kwanza anaanza na moja, anasema thought are things. Ya pili anasema desire can cause everything. Anasema faith, believe in you that you can achieve it. But anasema having knowledge, learning in it, and you specialize in it, you can gain anything you need. Rafiki yangu anasema the man who is persisting, mwanamke au mwanamume ambaye anavumilia katika jambo moja hula matunda yaliyobakia. Inasema when you have a good decision, kama una maamuzi bora uliyoyafanya na kuyatendea kazi, kesho yako inang'ara. Nasema when you decide, work on that decision, remain on that decision, live in this decision and show that you decided to be someone. Napoleon Hill anaandika, anasema the man who has a good subconscious mind, storing the good things, works to the universe, allowing the subconscious mind to bring the better things, works hard. But he narrates something he says. Anaongeza jambo la ajabu, anasema ukiwa na mwanamke anayekupenda sana na kuita baby sweetheart, mwa, you glow harder. Anasema love, sex and romance create the genius of the super achievement. Ni lazima mfike sehemu mwelewe, ukifanya vitu bila mtu anayekwambia I love you, mwa, utakufa, utajaa matatizo huku vichwani. Si kwamba watu ni maskini, hawana watu wanaokuambia you are doing well. Na usiambiwe na watu ambao wana masauti kama ya nyoka. Ukiambiwa na mtu ana sauti, huwezi kwenda. Tafuta mwanamke ambaye ana power of the influence, the modified one. No man is right, is able to achieve anything until there is the modifying influence of the right woman. Ukiwa na mwanamke pembeni kwako anakuambia dad, I love you, you are doing well. Na wengine wanaoa mwanamke anaongea kama pikipiki za Arusha. Unajua Arusha kuna boda boda inaongea na prrrr. Unaweza kuwa mwanamke anaongea kama nyuki. Find a woman, a right one. Anaandika rafiki yangu anaitwa Mhubiri Sulemani mwana wa David, mtaalamu wa kina mama. Nasema uwe na pesa, ule chakula chako kwa furaha na mwanamke umpendaye. Hakuna hela tamu bila mwanamke na hakuna hela tamu bila mwanaume. Sijaandika mimi, ameandika rafiki yangu anaitwa Napoleon Hill. Hallelujah. Mwambie jirani yako you are right. Mwambie never fear anything. You can achieve it. Find this book. It is called Think and Bring and Grow Rich. Rafiki yetu anaitwa Man Lawyer anaandika Understanding the Purpose and the Power of Men, how they were designed to bring the positive in this earth. Man Lawyer anaandika maneno matamu kwenye kitabu hichi. Anasema they have the physical strength, logical thinking, and they have the essence of tradition, territorial protection.
Ukiona na mwanamke ambaye ana thinking physical stress, hana uwezo wa kusababisha mambo nyumbani. TV inalegea, mwanaume anakuambia sukuma mama, achika. Unajua hatuoi wanawake. Asema understanding the purpose of man, of being created. Elewa, God gave you the muscles, the power. Amekupa muscles za kuprotect yako katetea. Unasema tulia, kakaliliko, wewe ni man, you are a species, you have to produce something. Malo anasema they have to have a logical thinking. Unameleza mama, usiwe na shida, kesho tuna milioni 11. Wakati mwingine ukiwa na mwanamke ambaye anakuonyesha mna hela, peleke Mlimani City, alafu unachukua wallet yako, unaenda pale unamwambia baby, nina pesa, kusanya unavyovitaka. Akusanya, jaza, weke hapo. Alafu akiweka hapo mwambie twende, naenda kulipa. Ukifika kwenye kulipa, chukua wallet. Chukua wallet, anza la sweetheart, nimesahau kadi ya benki nyumbani. Alafu akamwambia baby, kwa nini unakuja sema baba mind, nawaza vitu vingi. Anasema Pastor Kuria, anasema nawaza vitu vingi. Hasa sasa mkitoka tayari kuna logical thinking umeonyesha kwamba mume wangu anajua mambo. Amen. Hata kulaumu sana kama ungekaa naye nyumbani, hata kama hajatoka na kitu, ila ameona majengo na amesukuma kitoroli. Use your common na sense. Amen. Pigie Yesu makofi kama unampenda. Kuishi na hawa viumbe wanataka logical thinking. Understanding the purpose and the power of the man in a church, in a family, in a government. Lazima wawe na logical thinking. Anasema a sense of territorial protectiveness. Kiwa na mkeo, hata kama mtu anakuja kukupiga ngumi, sema njoo uone. Unajua jino utapata. Lakini ukiwa mbele ya mkeo, takiwa onyeshe protection. Hata kama akili yako ni kama matope, onyesha. Amen. Ukiwa mbele ya mdada ambaye unakupenda, usije ukasema tukimbie. Wewe ataolewa na mwingine. Menzi hii wanaume, yeah, show them that you're the best. No one like you. The sense of protectiveness. Waonyeshe watoto wako wanapokuwa. Ukishakuwa baba kama mimi, show them that you can provide. Waletee siku moja milioni milioni, wapige wapige, waseme baba nazo. Nenda kachukue mkopo. Mpeleke mke wako sehemu avae kiatu kizuri. Mwambie mke wangu nimetusua sehemu. Hadi umepeleka kadi ya nyumba ndio umeacha kule. Alafu mwisho mwambie mke wangu biashara ilienda vibaya, naomba nipeleke hati ya nyumba. Kumbe ilishaenda muda. Amen. Mwambie jirani yako, you have to have a sense of protectiveness. You have to protect the territory. Mwanaume asiyeweza kulinda eneo lake, asiyeweza kuonyesha ulinzi kwa mke, kwa kanisa na kwa taifa lake, he is stupid. Amen. Anaeleza anasema a drive to excel an ego of achievement. Mwanaume yeyote aliye mbele yangu, show that you have an ego to show men and women that you can achieve something. Hallelujah. Women, enzi za kulala nyumbani zimeisha. Miaka iliyopita tulikuwa tunaoa mwanamke mzuri aliyeumbika kama mnara wa Daudi, mwenye macho kama gololi, shingo kama twiga, kiuno kama umbo la pia, aliyekuwa na tumbo dogo kama msasa. Siku hizi tunaoa wanawake wenye mindset, wanaojua kuplani mambo. Yeah. Hatuoi matiti siku hizi, yalishakufa, hayana maana. Hatuoi makalio tena, haya makalio yanaoza. Yeah, mengi yameoza, yako mengi sana, yako mengi kwa makalio. Tunaoa mindset, a right woman having a super modified influence to force a man to generate a good capacity of ownership and growth. Not no, wazano kasema weupe wako na maana. Naweza nikaupata nikiamua mwanamke wangu ajichubue, kwani kuna shida gani? Ajua wanawake wanadhani kwa mweupe kuna maana. Kuna wengine tunaweza tukapelekea kidonge kile cha nguruwe, akira anakuwa mweupe kama kitimoto. Amen. Wanaume hii, ukiona mke wako anakusumbua kwa sababu ya mambo magumu, peleka kwenye zizi la nguruwe alale mle siku tatu. Ataamka amekuwa mweupe kama nguruwe. Bwana asifiwe.
Kwa sababu tumefika hapo, mnaonaje nikomea hapo sana? Benefit of a change of mind. You need to find a time to change. Kukaa sehemu moja ni kitu muhimu sana, lakini onyesha mabadiliko. Onyesha mabadiliko, matokeo yaonekane. Aliyekuwa na mwaka jana umekonda kama kuku, akuta na kifua kama cha Ibra. Ukiona vitu wanawake hawakuelewi, nenda kabebe vyuma. Kuna wanaotafuta six pack. Fanya kazi kwenye kampuni moja muda mrefu na hujanunua gari, hama, tafuta nyingine. Change makes things possible. Ukibadilisha thinking, ukabadilisha mtazamo, ukabadilisha fikra zako, you are the best. Tukomea hapo, tukutane saa 3 kamili kwenye somo linaloendelea pale mbele. I love you guys. How many loves me? God bless you.